إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى أوصانا عن التقوى في كتابه فقال: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu katika imani, na usieni bila kusahau kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia umma aliyowapa kitabu kabla yetu, na vile vile wasia huo huo Allah akatuhusia sisi, nao sio mwingine isipokuwa ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika Qur'an, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na vyote viko katika milki ya Allah vilivyoko mbinguni pamoja na ardhini. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika tuliohusia watu tuliowapa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, na tukahusieni nyie vile vile, anittaqullah, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, usikum bitaqwallahi, ninahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo unwani yake inasema ashirkul akbar, shirki kubwa. Washirku huwa sarfu naw'un min anwa'i al-ibadati ila ghairi Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki maana yake ni kuhamisha aina miongoni mwa aina za ibada anazostahiki Allah subhanahu wa ta'ala na kuipeleka ibada ile kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ibadatu, na ibada, ismun jami'un, ni jina lilokusanya, likulli ma yuhibbuhu Allah, Kwa kila jambo ambalo analipenda Allah subhanahu wa ta'ala, wayardahu, na vile vile analiridhia, minal aqwali, miongoni mwa maneno, wal a'mali, na vile vile matendo, adh-dhahiratu wal batina, yaliyodhahiri na vile vile yaliyoyasiri. Ndugu zangu katika imani, washirku huwa a'dhamu dhanbin usiya Allahu bihi fahuwa akbaru al-kaba'ir wa a'dhamu ad-dhulm. Tutambue ya kuwa shirki ndio dhambi kubwa kabisa ambayo ameasia nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ni miongoni mwa madhambi makubwa namba moja kabisa, na vile vile shirki ndio dhulma kubwa ambayo ametendewa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyo kubwa, dhulma nzito kabisa ambayo ametendewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ndugu zangu katika imani, dhulma kama hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea adhabu nzito na kuiwekea ahadi mbaya kabisa kwa mtu ambaye ataondoka ulimwengu na hali ya kuwa ni mshirikina, hakutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasimulia katika Qur'an juu ya mtu huyo, anasema inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehi yule anayemshirikisha yeye, hasamehi yule ambaye anachukua ibada inayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala na kuipeleka ibada ile kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mtu huyo, wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe dhambi ambayo siyo ya shirki kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, shirki ni jambo zito mno ambalo wanadamu wamemtendea jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dhulma ambayo amedhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana akasema hivyo ya kuwa hatomsamehe yule anayemshirikisha kamwe, lakini mwingine yoyote na mwenye madhambi mengine, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yule anayemtaka miongoni mwao. Vile vile ndugu zangu katika imani, tuweze kutambua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi yule mtu ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na anadumu katika shirki hiyo mpaka anaondoka juu ya mgongo wa ulimwengu, kwamba ataenda kudumu kabisa katika moto wa Jahannam, atakaa huko milele, hatopata msamaha wa mtu wa aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, lahum naru jahannam, wao wana wao moto wa Jahannam, ni wao moto wa Jahannam, khalidan fiha, watakaa humo milele. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yoyote yule ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala atambue ya kuwa asipotubia kwa Allah na akaondoka hapa ulimwenguni katika hali hiyo, atambue ataenda kudumu kabisa katika moto wa Jahannam, na hakuna kiumbe aina yoyote ambaye ataweza kumsaidia juu ya adhabu hiyo. Ndugu zangu katika imani, vile vile tutambue ya kuwa mtu anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ama mtu ambaye anaritadi na kutoka ndani ya dini yake ya Uislamu, mtu huyu inahalalishwa mali yake na vile vile damu yake, na akifa vile vile anaingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, fa idha insalakha al-ashhuru al-hurum, pindi inapoisha ile miezi mitukufu, faqtulul mushrikina, basi piganeni na washirikina, haithu wajadtumuhum, popote pale mnapowapata. Waqtuluhum, na wapigeni, wapigeni kabisa na mpambane nao washirikina, kwani watu kama hao hawafai kabisa kuwepo juu ya mgongo wa ardhi. Allah anasema katika Qur'an vile vile, waman yartadid minkum an dinihi, na yoyote yule ambaye ataritadi na kutoka ndani ya Uislamu miongoni mwenu, fayamut, basi na afe au wawe, wa huwa kafirun, na mtu huyo moja kwa moja anakuwa ni kafir. Ndugu zangu katika imani, vile vile tutambue ya kuwa anna Allaha la yaqbalu min almushriki amalan wama amalahu min a'mali sabiqatin takunu haba'an manthura. Tutambue ya kuwa yule mshirikina ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na katika mambo mengine yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, akamshirikisha mtu huyo, atambue ya kuwa amali zake zote anazozitekeleza, matendo yake yote anayoyafanya, matendo yale yanakuwa ni sawa na mavumbi yenye kupeperuka. Ikiwa mathalan mtu katika umri wake alikuwa akimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwishoni kabisa karibu na kuondoka ulimwenguni akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi matendo yake yote yanakuwa ni yenye kuharibika. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, la in ashrakta, laiti kama utamshirikisha Allah ewe mtume, la yahbatanna amaluk, yatavurugika na kuharibika matendo yako yote. Na vile vile Allah anatuambia sote katika Qur'an, walau ashraku, na laiti kama wangalimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeharibika kwa wao yale waliokuwa wakiyatenda yote. Allah subhanahu wa ta'ala hangejali chochote, hata kama umeenda hija, hata kama umefanya ibada nzito vipi, lakini siku katika masiku ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi yote uliyoyafanya yanakuwa ni yenye kuharibika. Ndugu zangu katika imani, vile vile tutambue ya kuwa almushrik, mshirikina, ameharamishiwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, innahu man yushrik billahi, kwa hakika yule ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa mtu huyo kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, na maendeo yake mtu huyo mahali anapoelekea ni katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, vile vile Hii shirki tunaiongelea, shirki kubwa, ina vigawanyiko. Vigawanyiko hivyo ukiangukia katika moja ya kigawanyiko hicho, wewe unakuwa ni mshirikina na vile vile unakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alqismu alawwal, ama kigawanyiko cha kwanza, fahuwa shirku fi rububiyatihi, ni ile shirki anayeshirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala katika uumba wake. Wa huwa an yuj'ala li ghairi llahi ma'ahu nasiban min almulk, na shirki hii ni ile kujaliwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala sehemu katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sawa na mtu aseme ya kuwa yupo mtu mwingine au yupo Mungu mwingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala anayeumba, yupo Mungu mwingine anayetoa riziki kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo wanaamini baadhi ya watu kuwa kuna baadhi ya viumbe wao wanazo nguvu za kuweza kuumba kitu, wao wanazo nguvu za kuweza kutoa riziki kwa waja wengine. Ukifanya hivi ama kuamini kwa sampuli hii, moja kwa moja wewe unakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika upande wa uumba wake. Ndugu zangu katika imani, hiko ni kigawanyiko cha kwanza cha shirki hiyo. Ama kigawanyiko cha pili, fahuwa shirku fi asma'ihi wa sifatihi, ni shirki ambayo anashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na vile vile na sifa zake. Wa huwa, na hii shirki, an yuj'ala lillahi ta'ala mumathilan fi shay'in min al-asma'i was-sifati, ni kujaliwa Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe mwingine mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kiumbe kile kikafananishwa na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, au wanadamu wakamsifu mmoja katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kiumbe kile kina sifa mfano wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivi moja kwa moja wewe unakuwa umeingia katika shirki. Ndugu zangu katika imani, wa min anwa'i hadha shirk, na miongoni mwa aina za hii shirki hii ya kuchukua sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ashirku bid'wa ilmi alghaibi, ni shirki ya kudai ujuzi wa ilmu ya ghaib, ilmu iliyofichikana, au bi'tiqadi anna ghayra Allah ta'ala ya'lamu alghaiba, au kuitakidi, mtu akaitakidi ya kuwa yupo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala anayetambua elimu ya siri, mambo yaliyofichikana. Kuna baadhi ya watu wanaitakidi haya kuwa wapo baadhi ya viumbe ambao wao wanatambua mambo yaliyofichikana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, innamal ghaibu lillah, kwani si vinginevyo, kwa hakika ghaib, elimu ya siri, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na vile vile anatuambia wa indahu mafatihul ghaib, Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anazo funguo za elimu ya siri, ye peke yake ndo anazozimiliki. La ya'lamuha illa hu, hakuna anayetambua chochote katika elimu hiyo, katika hayo mambo yaliyofichikana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua yote yaliyoko nchi kavu na vile vile yote yaliyoko baharini. Ndugu zangu katika imani, nikisema hivi kwamba wapo baadhi ya viumbe wanaodai ya kuwa wanajua mambo yaliyofichikana, au kuna baadhi ya viumbe wanaamini ya kuwa wapo baadhi ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaotambua mambo yaliyofichikana, na hali ya kuwa Allah amethibitisha katika Qur'an ya kuwa hakuna yeyote katika viumbe anayeamini au anayetambua elimu ya siri isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao wanaitwa ni waganga wa kienyeji. Watu hawa unakuta wao kazi yao kudanganya binadamu wenzao, na watu wanaelekea kwa watu wale. Mtu unakuta mwanadamu anataka kufanya jambo, anataka afungue biashara, anataka asafiri na mengine mengi, basi hafanyi mpaka aende akaangaliziwe kwa mganga fulani, aende akapangiwe siku ya kusafiri, aende akapangiwe siku ya kufungua biashara, kwa kuitakidi ya kuwa ile siku ambayo mganga ataitaja basi moja kwa moja ndio siku ambayo nitaweza kufanikiwa. Ndugu zangu katika imani, kufanya haya ni miongoni mwa shirk na unakuwa unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kuna mtu wengineo unakuta anataka kuoa, basi vile vile anaenda kuangaliziwa. Unakuta anaenda kuangaliwa yule binti, na yeye mwenyewe anaangaliwa nyota zimeendana au hazijaendana, ama inaenda kuangaliwa kupangwa tarehe ya harusi ile na mpaka muda. Unakuta muda ule ukipitishwa, basi mtu anaitakidi ya kuwa moja kwa moja ataingia kwenye matatizo. Ndugu zangu katika imani, haya yote miongoni mwa mambo ambayo hayajui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote katika kiumbe ambaye atadai ya kuwa anaweza anatambua haya mambo, moja kwa moja yeye anakuwa anaingia katika shirki ambayo ni shirki kubwa, na anakuwa amemwingilia Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo hayamhusu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia mambo matano ambayo mambo hayo hakuna anayeyajua isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmul ghaibi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee kwake yeye ndio kuna elimu ya siri. Wa yunazzilu lghaitha, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mteremshaji wa mvua. Kuna baadhi ya watu kukiwa na ukame kama hivi, basi wanaenda kwa mizimu, kwa waganga tofauti tofauti, wafike kule wakatoe makafara tofauti tofauti, wakachinje, wakamwage damu kwa ajili ya mashaitani ili mvua zinyeshe. Tambueni ya kuwa ndugu zangu katika imani, haya yote kunyesha kwa mvua hakuna anayekutambua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua itanyesha lini ama mvua hakuna, kiumbe hawezi kutambua masala kama haya. Vile vile Allah wa ya'lamu ma fil arham, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye pekee ndo anayejua kilichopo ndani ya tumbo la mama. Hakuna kiumbe wa aina yoyote anaweza kutambua jambo hilo, kwamba mtoto huyu ni wa kiume au ni mtoto wa kike, mtoto huyu yukoje, yuko rangi gani. Hakuna anayetambua haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Wama tadri nafsun, na wala haitambui nafsi, na nafsi haiwezi kujua maza taksibu ghada, kitu gani itachuma siku ya kesho, riziki gani utaila siku ya kesho, kesho utafanya kitu gani, kesho kutatokea nini. Hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu unaweza ukapanga jambo fulani ulifanye siku ya kesho, lakini hauwezi kujua kwamba kesho utaifikisha. Wangapi tunashuhudia, na mengi tunayashuhudia ndugu zangu katika imani. Mtu anapanga mambo yake leo, anapanga kesho asubuhi nisafiri niende sehemu fulani, lakini kabla asubuhi kunatolewa taarifa mtu yule ameshafariki. Wangapi anatoka salama kabisa nyumbani kwake, anaelekea masokoni, anaelekea sehemu tofauti tofauti na usafiri, njiani akifika anapata ajali, anaondoka kwenye ulimwengu. Laiti kama angalikuwa anatambua ya kuwa kesho nikipanda gari ama nikisafiri nitaenda kupata ajali, basi hangeweza kusafiri, angetulia zake nyumbani tu. Lakini kwa sababu hakuna yeyote ambaye anatambua kitu gani atakifanya siku ya kesho, kitu gani atakichuma siku ya kesho, ndio maana yote tunafanya tu. Umeamka uko hai, unaendelea na mambo yako. Na vile vile jambo la tano, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na haitambui nafsi katika ardhi gani itaweza kuondoka, itaweza kufa nafsi ile. Hakuna yeyote, mimi ama wewe, ya kwamba tunajua mimi nitakufa siku fulani, tarehe fulani. Hakuna hata mmoja. Kila mmoja anakaa tu na kuishi. Mauti yanamjia ghafla bila taarifa yoyote ile ambayo ataipata. Kama ni hivyo, ndugu zangu katika imani, ingalikuwa tunaweza kutambua au tunatambua siku ambazo tunaondoka katika huu ulimwengu, basi ingekuwa mtu zikikaribia siku zile atakuwa anajifungamanisha na ibada ili kuweza kuondoka vyema katika huu ulimwengu. Lakini tunashuhudia wangapi wanaondoka ulimwenguni hali ya kuwa wapo katika sehemu za maasi. Wangapi wanaondoka ulimwenguni wapo kwa waganga na maeneo tofauti tofauti ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yoyote yule anayedai ama kudai ya kuwa yeye anatambua mambo yaliyofichikana, yeye anajua kitu gani kitaweza kutokea kesho, mtu huyo moja kwa moja ni mrongo na hafai kuaminiwa, ndugu zangu katika imani. Na yoyote yule atakayeamini jambo hilo kwamba kuna mzee fulani mahala fulani, mzee ule ukienda kule anakuambia kesho kutatokea kitu gani, kesho kutwa kutatokea kitu gani, basi mtu huyo anakuwa sio miongoni mwa sisi, sio katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yote haya ameyakataza na kuyakemea mno katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, atuambie sisi, anasema qul, sema e Muhammad, la amliku li nafsi, similiki juu ya nafsi yangu, naf'an wala dharra, manufaa wala madhara. Sijui nafsi yangu kwamba ina manufaa ama ina madhara, nitajinufaisha vipi mwenyewe ama nitajidhuru vipi mwenyewe, yote hayo similiki, bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndio ambaye anamiliki jambo hilo. Anamiliki mtu gani amnufaishe, mtu gani amdhuru. Na sio kama sasa hivi mtu unakuta anaamini ya kuwa kwa mzee fulani ukifika akikupatia kamba ama kwa lugha nyingine hirizi, ukaenda kuitundika katika duka lako, basi kamba ile ama hirizi ile itaweza kuwavuta wateja.
Huu ni udanganyifu na ni ukafiri, ndugu zangu katika imani. Ama unapatiwa kijishaba, kijibangili, mtu anakivaa mkononi akiamini ya kuwa kijibangili kile na kishaba kile kinamlinda yeye na hasad, kinamlinda yeye na ain na madhara mengine tofauti tofauti. Ndugu zangu katika imani, huu wote ni ushirikina na hayafai mambo haya kwa Muislamu kuwa nayo. Tukichunguza umma wa Kiislamu wa sasa, unakuta Muislamu mwili wake mzima umejaa kamba, kiunoni amefungwa hirizi, begani kafungwa hirizi, shingoni kavaa hirizi, kwenye viganja kavaa hirizi. Yote haya ili aweze kujilinda na madhara. Ama mtoto atazaliwa, baada ya kuzaliwa tu moja kwa moja kitoto kile maskini kinavalishwa hirizi, hakijui kinachotokea wala kinachoendelea. Mtoto yule anavalishwa hirizi kwa kuitakidi hirizi ile inamlinda na madhara. Swali jepesi tu, mtu anayefanya hivyo ajiulize kwenye nafsi yake, je, kabla mtoto yule hajazaliwa miezi 9 tumboni, nani alikuwa akimlinda na nani ambaye alikuwa akimruzuku mpaka akaja kutoka katika huu ulimwengu? Huyu ambaye amemlinda ndani ya tumbo la mama yake, je, atashindwa kumlinda akiwa hai? Ni jambo ambalo haliingia akilini zangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa aseme, walau kuntu a'lamu alghaiba, na laiti kama ningalikuwa mimi mtume najua mambo ya siri, mambo yaliyofichikana, lastakthartu min alkhair, ningalikithirisha mimi kufanya mambo ya khairi. Huyu ni mtume tu sallallahu alayhi wasallam anaambiwa aseme hivyo. Atuambie sisi, kama yeye angekuwa anatambua jambo gani litatokea kesho, kama yeye angekuwa anatambua mambo yaliyofichikana, basi moja kwa moja angekithirisha zaidi kufanya mambo ya kheri. Lakini hawa waganga je, wana kheri gani? Wanadai kitu gani wanachokijua katika mambo ya siri, mambo ambayo hayatambui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawafanyi isipokuwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hawana cheo chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha wanadai ya kuwa wao niweze wanatambua mambo yaliyofichikana. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa aseme vile vile, wama masani yasu, na laiti kama ningalikuwa mimi najua mambo yaliyofichikana, elimu ya siri, basi hakuna jambo baya ambalo lingenigusa, wala hakuna jambo baya ambalo lingeweza kunipata mimi, ningekuwa najilinda kabla jambo lile halijanifikia. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama ni mtume, basi pima juu ya watu wengine, inakuwaje hali hiyo ya kwamba watu wengine hawa waweze kujua mambo ambayo yamefichikana. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yoyote yule atakayemwendea mganga na hawa watu wanaodai kuwa wanatambua mambo ya siri, mtu huyo moja kwa moja anakuwa ameyakufuru yale yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ambayo imeteremshwa kwa Mtume ni Qur'an. Kwa hiyo wewe ukienda kule, kile atakachokwambia yule mshirikina mganga na ukakiamini kitu kile, basi moja kwa moja wewe unakuwa umetoka kabisa katika umma huu, au umejitoa mwenyewe ndani ya Uislamu. Na ukifa katika hali hiyo, we moja kwa moja unaenda kudumu milele katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, faman idda'a anna ahadan min al-khalqi ya'lamu al-ghaiba faqad waqa'a fi shirki al-akbar, yoyote yule katika viumbe atakayedai ya kuwa yupo mmoja miongoni mwa viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua mambo ya siri, moja kwa moja mtu huyo anakuwa ametoka ndani ya Uislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ikhwani fillah, yaqulu subhanahu wa ta'ala: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wa qala subhanahu wa ta'ala: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Wa qala subhanahu wa ta'ala: innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Ndugu zangu katika imani, naosieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile naosieni na kuishia nafsi yangu kutozidhulumu nafsi zetu, na vile vile kutomdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani jambo la shirki ni jambo ambalo limetapakaa mno katika jamii zetu. Hakuna nyumba utakayoingia isipokuwa ndani yake kuna washirikina. Hakuna nyumba utakayoingia isipokuwa ndani ya nyumba hiyo wapo watu ambao wanamwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama wewe ni baba wa familia, kiongozi wa familia, na ndani ya familia yako kuna watu ambao wanafanya shirki, kuna watu ambao wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamwabudu asiyekuwa Allah, wanahamisha ibada inayomhusu Allah na kuipeleka kwa asiyekuwa Allah, basi tambua ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza juu ya hilo. Na hata kama ikatokea wewe ukawa ni miongoni mwa watu wa peponi, lakini mkeo na wanao ni watu wa motoni, wanakuona wewe unaelekea peponi, basi hawataweza kukubali. Watakushtaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watamwambia Allah, hakika yako wewe Allah sio dhalim, wewe ulitukabidhi kwa mtu huyu kuwa awe kiongozi wetu. Kivipi leo mtu huyu anaingia peponi na anatuacha sisi tuingie motoni? Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameepukana na dhulma aina yoyote na anaichukia dhulma, basi atakuchukua wewe na kukuunganisha na familia yako mkaungue katika moto wa Jahannam. Ili kuepukana na hayo yote, ni lazima kama kiongozi wa familia usimame kidete, uisimamie familia yako, uiangalie, je, imeepukana na shirki ama bado inamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, unaikataza familia yako? Je, unaielimisha familia yako ya kuwa shirki haifai? Kama umeelimisha familia yako na ukaikataza, na mwisho yote mpaka ukaondoka duniani hali ya kuwa unaikataza familia yako, basi wewe utakuwa huna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mfano bora kabisa kwetu sisi, katika mwisho wa uhai wake alikuwa akitoa tahadhari na onyo juu ya shirki, juu ya kuabudu makaburi, juu ya kujenga misikiti makaburini. Akasema Mtume, laana Allahu alyahuda wan nasara, amewalaani Allah Mayahudi pamoja na Manasara. Sababu ya kulaani nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya manabii zao kuwa ni sehemu za ibada. Mtume akawa anatahadharisha jambo hilo ya kwamba asije akafa yeye akaja kuabudiwa, akaja kufanywa yeye ndiyo Mola, kama tunavyofanya sisi sasa hivi. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wamejipa vyeo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe wale badala ya kuongoza watu wasimshirikishe Allah, wao ndo wanaamrisha watu wamshirikishe, tena wanaanzia kwao, wanaabudiwa mashehe wale. Kaburi lake unakuta limejengewa, watu wanaenda kufanya ibada sehemu ile. Yote haya Muislamu ukiyafanya na ukakutana na Allah ukiwa katika hali hiyo, basi tambua utadumu milele katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, aina ya tatu ya shirki kubwa, ashirku fil uluhiyya, shirki katika tauhidi ya ibada. Wa huwa i'tiqadu anna ghayra Allah ta'ala yastahiqu an yu'bada au sarfu shay'in min al-ibadati lighayrihi. Na tauhidi hii ya ibada ni mtu kuitakidi ya kuwa asiyekuwa Allah mtukufu anastahiki kuabudiwa. Kama nilivyoweza kutangulia kusema, watu wanaitakidi ya kuwa makaburi ya mashekhe ukienda pale ukiomba basi unapata baraka. Makaburi ya wazee ukienda ukieleza shida zako basi wewe shida zako zitakuondokea. Tutambue ya kuwa kile kiumbe kilichopo ndani ya kaburi pale hakiwezi kukusaidia wewe na chochote, bali kinahitaji msaada wako, kinahitaji dua zako. Kama ni babu, kama ni bibi ama wazazi wapo ndani ya kaburi lao, hakuna chochote kitakachoweza kukusaidia wewe kupitia wao, bali wao ndio ambao wanahitaji msaada wako wewe, uwasaidie, uwaombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala asamehe dhambi zao. Lakini ukaenda ukawafanya wao kuwa ndio wakusaidia shida zako, na hali ya kuwa hawapo tena, wapo chini ya ardhi.
unazidi kuwekea wakati mgumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na hii shirki ipo aina tatu. Aina ya kwanza, i'tiqadu sharikin lillahi ta'ala fil uluhiyya, kuitakidi mshirika wa Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhidi ya ibada, ya kwamba yupo anayestahiki kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, aina ya pili, sarfu shay'in min al-ibadati lighairi llahi, kuhamisha chochote kile katika ibada zinazomhusu Allah na kukipeleka kwa asiyekuwa Allah. Mfano mfupi kabisa, ibadatu dhabh, ibada ya kuchinja. Wapo wanaochinja kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya waganga na wengineo. Hata kama ukachinja nzi kwa asiyekuwa Allah, wewe pale unakuwa umefanya shirki ambayo ni kubwa, kwani chochote kile kinachinjwa kwa jina la Allah na kwa ajili ya Allah. Ukamwaga damu ya mnyama kwa asiyekuwa Allah, wewe unakuwa umefanya shirki ambayo ni kubwa, na ukifa hivyo moja kwa moja unadumu katika moto wa Jahannam. Vile vile aina ya tatu, ashirku fil hukmi wat ta'a, kumshirikisha Allah katika hukumu zake na taa yake, ukaamini ya kuwa yupo mtu mwingine ama ipo hukumu nyingine ambaye ni bora kuliko ile hukumu ambayo ameihukumu Allah katika Qur'an, ameihukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake, ukasema kuwa hukumu hii imeweza kupitwa na wakati, tunaenda na wakati wa sasa. Ukasema Qur'an na hukumu zilizoandikwa katika Qur'an zimeweza kupitwa na wakati. Hapo unakuwa umemshirikisha Allah na moja kwa moja unakuwa umetoka ndani ya Uislamu. Ama katika kutii, ukamtii kiumbe katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hapa unakuwa moja kwa moja umeweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ndugu zangu katika imani ni wazazi wako wanakuamrisha kumwasi Allah, huruhusi kuwatii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika mambo ya kumwasi muumbaji. Kwa hiyo hata kama ni mzazi, hata kama ni nani akakuamrisha wewe umwasi Allah, umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, huruhusiwi kufanya hivyo. Cha kufanya ni kumwelekeza kama ni mzazi kwa lugha nzuri kwamba jambo hili halifai, na akikulazimisha huruhusiwi kumtii, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nilivyoeleza tumeweza kutambua ya kuwa shirki sio dhambi ndogo, ni dhambi ambayo ni nzito na dhambi ambayo mtu akifanayo hapa duniani hataweza kuokoka kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu Waislamu sote kuweza kujiepusha na jambo la shirki na tumwabudu Allah na kumtakasia yeye ibada zake bila kumshirikisha yeyote katika ibada zinazomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna an nakuna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.